Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Anapoongea sasa kwamba neno la Kristo, hebu sema neno la Kristo. Anasema neno la Kristo likae kwa wingi. Wapi? Maana yake ni kwamba tu kama kuna kitu unakihitaji, unahitaji neno la Kristo kwenye tenki lako liwe kubwa sana. Nikawa naongea na mtu tu nikamwambia hivi, Biblia inasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo na yale tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nikasema Mungu umtendea mtu kwa kadri ya nguvu iliyo ndani yake yeye. Yaani miujiza ya mtu, matendo makuu ya mtu juu ya mtu, ya Mungu juu ya mtu, yana uhusiano mkubwa sana na nguvu zilizo ndani yake. Ni kwa sababu Bwana anakupa sawa sawa na uwezo wako wa kusustain, uwezo wako wa kutunza, uwezo wako wa kushikilia, kwa sababu Bwana anataka akikupa usipoteze. Kwa hiyo sasa umpa mtu sawa sawa na kile kilicho ndani yake alichokiweka, kinachoitwa neno la Mungu. Na ndio maana unaona Biblia inasema kitabu cha Kutoka sura ya 23, anasema sitawafukuza katika nchi kwa mwaka mmoja. Anasema nchi isije ikawa bara alafu wanyama wakaja kukusumbua. Anasema nitawafukuza kidogo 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 mpaka utakapoongezeka nini? Nguvu kuweza kurithi nchi. Maana yake ni kwamba yale ambayo Mungu humpa mtu yana uhusiano wa moja kwa moja na nguvu iliyo ndani yake. Ila nguvu iliyo ndani yako inaingiaje? Nguvu ingia ndani ya mtu kwa neno la Mungu kuingia ndani ya mtu. Ina maana neno la Mungu ndo nguvu za mtu. Ni kwa sababu gani? Neno la Mungu si Mungu. Mwenye Mungu sana ana nguvu sana, na mwenye Mungu sana ni yule mwenye neno sana. Kwa hiyo mwenye neno sana ana Mungu sana, na akiwa na Mungu sana ana nguvu nyingi. Kwa hiyo inapotokea tu anataka kukutendea, anaangalia tenki la ndani, anaachia muujiza. Then yule mtu ambaye anasema mimi nitakuwa naenda kanisani tu kwa kuibiaibia, huyo atakachokosa ni neno jingi ambalo udetermine nguvu nyingi. Kwa hiyo inapokuja kwenye kutendewa, anatendewa kidogo, anafanyiwa kidogo, ili kusudi ikifika tu uimara. Ndio maana kuna mtu hapa anauliza, mbona sasa mliniahidi kwamba nitapata muujiza sijapata? Ila ikiangaliwa ndani hata maarifa ni kidogo. Kwa hiyo Bwana anasema endelea kuwepo, ujifunze, ujifunze. Unashangaa tu kwenye kujifunza pale umepata kamuujiza fulani kanakaribiana na kilichokuleta, lakini sio kile, ni kengine, ila na kenyewe umekafurahia huku ukiwa unasema lakini bana, mbali na hayo, ile jambo mbona bado sana. Unashangaa tu amekutendea kingine kwa ndugu, amekutendea kingine kwa mwanao wa kwanza, amekutendea kingine kwenye ndoa. Lile jambo lenyewe hajaligusa, anasubiri nini? Uelimike vya kutosha, uwe na maarifa ya kutosha kuweza kulitunza jambo hilo. Haleluya! Kwa sababu lazima ujiulize pia, kama unaumwa, ulikuwaga na afya, ulipotezaje? Ukishajua ulipotezaje, unajua ulipotezaje kwa maarifa unayofundishwa na mchungaji. Anakufundisha mpaka unajua ulipotezaje afya. Anakuambia tu bwana, kuna mapepo, kuna majini, kuna mizimu, kuna vifungo, kuna hivi. Ukikusanya yote haya, ukajua tu nilipotezaje. Ukishajua ulipotezaje, Mungu hapo anapiga amri kwamba mpeni tena, kwa sababu alishajua namna ya kupoteza. Alipotezaje? Kama hujajua ulipotezaje, hutapewa, kwa sababu akikupa utapoteza. Kwa hiyo mjanja kwenye mambo ya rohoni hujikusanyia maarifa mengi. Na ndio maana sasa Baba ameweka ujifunze Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, na Jumapili.
Hizi ibada hazipo eti kwa sababu hatuna kazi za kufanya. Hizi ibada zipo ili kusudi mtu aweze kukusanya maarifa ya kumtosha kuweza kuyapata yale anayoyataka kiurahisi zaidi. Na amen. Na ndio maana tu inapofika tu kwamba umeelimika kwenye jambo hili unalipata. Kumbuka baba alitufundisha mrithi awapo mtoto. Ehe, hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote. Anapoitwa mtoto maana anaongelea maturity. Huyu mtu hajakuwa kwenye mambo ya rohoni, anaitwa mtoto. Anasema kwa kadri anavyokuwa, anakuwa, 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 anafika kimo sasa, lile gari apewe, ile shamba apewe, ile nyumba apewe. Ukiwa mtoto unachoweza kupewa ni midori. Baadhi ya miujiza mbele za Bwana ni vimidori tu vya kuchezea, huku akiwa anakuangalia ukue, baadaye upewe gari lenyewe. Amen. Ndio maana utoto usiufurahie sana. Usiufurahie sana huu uchanga uchanga, kwa sababu uchanga unakuchelewesha. Mchanga upewa nini kwani? Anapewa baisikeli aendeshe, anapewa baisikeli haijai hata kwenye mkono. Anapewa gari, gari yenyewe unaweza ukakanyaga tu hivi ikasambaratika. Anapewa tu, anaweza kuwa tu ni kaka akasema anataka mke, analetewa kamke kadori, kamdoli kakike, kana nywele tu za Peru, kadogo. Anasema huyu ndo anayekufaa kwa umri wako, ila kama unataka yeye mwenyewe kuwa kwanza, ukue kwanza, ukue kwanza. Kuna baadhi ya miujiza, amen, unapoiomba mbele za Bwana, kwa mbele za Bwana ni vituko. Anasema haka katoto ka darasa la kwanza kanataka treni, katoto darasa la kwanza kanataka kapewe gari Land Cruiser. Ndio maombi yako mbele za Bwana. Huko anaangalia tu, hutaki kuweka maarifa, unachohitaji tu kwamba nataka gari, nataka shamba, nataka vya. Anasema nikikupa leo, kuendesha uwezi, kulitunza uwezi, kulihifadhi uwezi, na insurance uwezi kulipa, linaishia hapo. Bashatakapa, nisikilize. Ina maana kwamba uyakusanye maarifa, ziheshimu ibada, yakusanye maarifa, njoo nyumbani mwa Bwana, sikiliza kwa makini, soma Biblia, jifunze, andika sehemu, ili kusudi inapofika kwenye muujiza, unapojenga hoja mbele za Bwana, Mungu anakuelewa. We waza, Biblia inasema hivi, njooni tusemezane. Maanake Mungu anataka wanaoweza kureason. Yaani jenga hoja. Yaani Mungu anataka ujenge hoja, azielewe, akupe. Baba, wote wamepata, mimi tu mpweke. Anasema hiyo hoja haipo. Jenga hoja nielewe. Baba, nipe niwanyooshe, nipe niweke status, nipe nitambe. Wametamba vya kutosha, na mimi sasa ni zamu yangu Bwana. Anasema hatumpi mtu kwa sababu hizo. Tunampa mtu kwa sababu tu amefika, inaitwa full age. Amefika full age, yani amefika umri ambao sasa kwenye mambo ya rohoni apewe huyu. Ninaagiza katika jina la Yesu, maombi yote na mafundisho uliyokusanya mpaka leo siku ya 29 ya kliki kitu kwenye moyo wa Mungu kwamba huyu sasa amekuwa mbele za Bwana hii siku ya 29, amejikusanyia maarifa kutoka kwa walimu mbali mbali. Mpeni anachokitaka, na ninaagiza upewe kwa sababu umekuwa mbele za Bwana leo 29. Amen. Angalia mwenzako mwambie ninapewa leo kwa sababu nina maarifa tayari. Sasa angalia kwenye kitabu cha Timotheo sura ya Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Biblia inasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, yani umewekewa muhuri, Bwana awajua walio wake. Huo ndo msingi wake. Anasema msingi wa Mungu ulio imara una lebo pale, umewekewa lebo, Bwana anawajua walio wake. Alafu cha pili, na tena kila alitajae jina la Bwana aache uovu. Mawili haya.
Yaani kwenye msingi wa Bwana, si unaona tu ukienda kwenye nyumba unakuta tu jiwe la msingi liliwekwa tu na mfalme fulani, limewekwa tu na mheshimiwa fulani. Kwenye msingi wa Bwana pameandikwa pale, Bwana anajua walio wake, na kila anayelitia jina la Bwana acha uovu. Anasema haya mawili ukiyashika umekaa kwenye msingi imara. Haleluya.